Nimekutana na Riyama Ally ambaye amehudhuria leo kwenye event hii kubwa kabisa ya Monalisa. Riyama, mambo?
Poa.
Mzima?
Alhamdulillah.
Kwanza nitegemea leo kukuona na mmeo hapa, yuko wapi?
Mume wangu yupo.
Kwa nini hajaja naye?
Lakini wewe umetaka kunihoji mimi. Ungesema utoji wote ungemuona hapa.
Lakini umeingia peke yako ndio maana nimekuuliza.
Tupo wote.
Haya. Kwanza unazungumziaje issue ambayo amefanya mwanamke mwenzako na ni msanii mwenzako Monalisa?
Si tu mwanamke mwenzangu ama msanii mwenzangu, bali ni kioo changu. Mimi kabla sijaanza kuigiza nilikuwa namwangalia Monalisa nikiwa nyumbani, sijawa msanii. Na nilikuwa namheshimu na respect, na pia nimeingia katika sanaa hii. Pia amekuwa ni mwalimu wangu. Kwa ambao labda hawajui, Monalisa pia ni mkalimani wangu. Wakati mwingine kama mama wangu anakuwa haipo karibu, nikiwa napata dili za nje, huwa Monalisa ananizungumzia na ananipigania pia. Kwa hiyo ni kioo changu, ni mtu ambaye namheshimu, aliyenitangulia na bado anailinda heshima yake, pawa yake, nguvu yake inazidi kusonga mbele, kwa sababu hajabweteka tu kwa sababu eti ni star wa zamani. Hapana, Monalisa anapambana, anapambana kwa vitendo, wote tunaona. Ingawa tu tunajuana na tunajulikana kuwa watu ambao tunaongeza kwa chuki ni sisi wasanii. Hususan mwenzako akifanya kitu kizuri, unatamani wewe ndio ungekuwa umefanya. Lakini mimi ningependa tu kusema, kuiambia nafsi yangu na pia kuambia wenzangu wengine, ukiona mwenzetu amefanya jambo, tumuunge mkono, kwa sababu ni changamoto na njia mojawapo ya sisi pia kujifunza na kujiinua. Lakini kuwa na chuki, kuwa na majungu, kuwa fitna au kusema tunakwepa hiki, hatufanyi, tutafanya hiki, haitatusaidia. Itaturudisha nyuma, na kila siku tutakuwa tu tunamtafuta mchawi wa tasnia yetu, kumbe wachawi itakuwa ni nafsi zetu sisi wenyewe. Yeah.
Safi. Nakumbuka Riyama, miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend kukuhusu wewe ni swala la pozi lako la mdomo lile lilikuwa kama ni sonyo sijui nini. Watu mpaka wakatengeneza mpaka t-shirt na nini. Ile ilikuwa ni zile t-shirt ilikuwa ni biashara yako au ni watu waliamua kutumia?
Ile ni biashara yangu. Mashabiki zangu walipenda sana.
Okay, Riyama, nilikuwa nakuuliza kuhusiana na wimbo ambao umetoka hivi karibuni wa Rostam na wewe. Nilikuwa surprised by the way kuona jina lako lipo kwenye title pale, kuona sijui Rostam featuring Riyama Ally. Nikataka kujua umeimba nini na umefanya nini mle ndani. Kwanza ilikuwaje kwa kifupi?
Mimi nilikuwa niko kazini, nikapigiwa simu. Mimi huwa napenda kumuita kakangu na mheshimu sana, Musa Babas, ambaye ni meneja wao anakuwa kina Roma. Kwa hiyo akaniambia, Riyama, nilikuwa nakuhitaji, tunahitaji utuingizie sauti, kuna nyimbo yetu. Wakanitumia, nikasikiliza, ni nyimbo nzuri kwa kweli. Nikasema, jamani mimi nitaweza tena na kuimba. Akaniambia, njoo bwana. Lakini awali kabla hii ujue kuna nyimbo pia kwa Leo nimefanya featuring. Lakini kwa kuwa namheshimu sana Musa, ilikuwa nasema siwezi kufanya tena nyingine mpaka itoke kwanza ya mume wangu. Lakini kwa namheshimu kaka Musa nikasema, okay, acha nifanye. Tumefika studio akawa ananielekeza. Na mume wangu akawa ananisimamia, ananiambia ongea hivi. Leo ni msanii. Na pia ni producer pia. Kwa hiyo anaelewa hivyo vitu. Akawa ananiambia ingiza hivi, ingiza hii sauti hivi na hivi. Sawa. Basi nikafanya, lakini nashukuru watu wamepokea vizuri.
Umetisha sana mle ndani.
Asante, asante sana.
Na maneno yako yale ya kwenye movie naona umeapply mpaka kwenye ile track, si hatari.
Ndio walichokuwa wanakitaka na ndio maana wakanitafuta mimi.
Okay. Na kwa sababu ngoma yenyewe by the way imekaa Kiswahili Swahili fulani.
Ni nyimbo ya Uswahilini, pia ni maisha ambayo yapo kwa kweli. Ukiwa kina dada sisi tunajua tuna mambo mengi, tuna vitu vingi, na ndio inafika mahala katika harakati zako ukapata riski, mtu akaolewa, anasema jamani fulani naye kaolewa. Lakini tunasahau kuwa kuolewa ni bahati. Na hata mimi nawahusia nyinyi wote, nasema mwanamke akiwa muhuni muoe, pengine hakupata wa kukopi naye. Lakini mwanamke muongo usimuoe, anaharibu ukoo.
Maana na ilikuwa ni issue ya kibiashara au mlifanya tu kishikaji?
Kiukweli ni inaweza nikasema ni ya kibiashara, na pia mimi nikimheshimu mtu huwa naiunganisha biashara na heshima. Kwa hiyo vilikuwa vyote viwili.
Neno la mwisho Riyama right now kwa mashabiki wako ambao wanakupenda sana.
Mimi kwa mashabiki zangu ambao wananipenda sana nawaambia wakae mkao wa kula, kwa sababu wanasema ukiona kobe kainama jua anatunga sheria. Na mimi huwa sipendi kukurupuka.
Wanapenda kutulia ili nikifanya kitu kiwe kitu kweli. Siwezi kuwaangusha kwa sababu nafasi mlionipa ni kubwa sana na mnanifanya naringa, natamba kwa sababu nyinyi ndio mna tuzo yangu na mnanisapoti kila leo toka nilipoanza mpaka hapa. Kwa hiyo na mimi sifikiri kuwaangusha. Kila nikilala huwa nalala huku naota na wafikiria nyinyi ili niweze kuwafurahisha na niweze pia kuwafundisha. Maana kazi yangu ni kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo mashabiki zangu, kaeni mkao wa kula, msinikatie tamaa. Endeleeni kuniombea dua na kunipigania. Naamini iko siku moja tutasimamisha, tutapandisha bendera kileleni na kila mtu atafurahia kwa nafasi yake.
Bwana, shukrani sana kwa time yako by the way, msalimie bwana shemeji Leo.
Asante sana.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Riyama Ally ambaye amehudhuria leo kwenye event hii ya Monalisa. You already know. Stay with us.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.